Ndugu zangu ambao mnanifuatia katika kipindi cha Morning Light kutoka hapa Gilgali, naomba nichukue nafasi hii njema kabisa kwa salimuni nyote katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ninaizungumza pamoja nanyi katika kipindi asubuhi ya leo ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgali Mwanza. Na Mungu amekuwa mwema, ametupa siku njema na ametuamsha salama. Tuna uzima, tunazo afya na tunahitaji kujua sasa maelekezo kutoka kwa Mungu kupitia neno lake tunapoenda katika majukumu yetu ya siku na hata tunapoenda kuishi katika maisha ambayo Mungu ametujalia kuwa nayo. Ninaomba tusome katika kitabu cha Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Waamuzi sura 13 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 8. Biblia inasema wana wa Israeli wakafanya tena yaliyo mabaya machoni, mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia katika mikono ya Wafilisti muda wa miaka 40. Palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa ya Wadani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama, wewe sasa utasa, huzai, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni, naye ataanza kuwaokoa Israeli na mikono ya Wafilisti. Ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia, na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Ujumbe ambao nataka kusema nanyi ndugu ambao mnanifuatilia katika Morning Light unasema, omba ujue kutunza muujiza. Omba ujue kutunza muujiza, au ujue jinsi ya kutunza muujiza, ujue jinsi ya kutunza baraka, ujue jinsi ya kutunza upaji wa Mungu, ili ujue jinsi ya kutunza vitu vya thamani au mambo ya thamani Mungu anayokufanyia, mambo ambayo Mungu analeta kwako. Ujue kutunza neema iliyoko juu yako, ujue kutunza baraka ambazo zimekuja kwako kutoka kwa Mungu. Ujue kutunza, omba ujue kutunza muujiza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Naomba nikusihi e Baba, ukatusaidie kututia ufahamu wote ambao tunakwenda kufuatilia ujumbe huu, kila mmoja apate ufahamu unaotoka kwako, ili ya kwamba aweze kujua ipasavyo mbele za Mungu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Habari ambayo nimeisoma ndugu zangu ni habari ya watu ambao hicho walichokipata ukikiita muujiza unakuwa hujakosea, kwa sababu maandiko yanasema hao watu, mama huyu alikuwa ni tasa, maandiko ndivyo yanavyosema, hazai. Na malaika wa Bwana akamwijilia akamwambia, tazama wewe utasa huzai, lakini sasa utachukua mimba nawe utazaa mtoto mwanaume. Akampa maelekezo ya mambo ya kufanya juu ya huyo mtoto na juu yake yeye mwenyewe. Akasema, wewe mwenyewe kwa upande wako wakati wote hakisha wewe usinywe kileo cha namna yote ile, usinywe divai wala kileo cha namna yote ile, kwa sababu kilichomo ndani yako ni mnadhiri wa Mungu. Na huyo atakapozaliwa pia hakisha asinywe kileo, asinywe pombe wala kileo cha namna yote ile, asinywe divai lakini pia wembe usipite juu ya kichwa chake, kwa sababu amezaliwa akiwa ni mnadhiri wa Mungu. Anazaliwa kwa makusudi na kwa wito maalum sana, ametengwa tayari na Mungu kwa majukumu maalum.
Napenda maneno yule baba na mama walifanya. Mama alipopata habari hiyo hakukaa nayo, akaenda akamwambia mumewe, akamshirikisha mumewe, kuna mtu kaja, kwa kweli amenitisha, ni anang'aa kama malaika wa Bwana na anatisha, mimi nimemwogopa. Sikumuuliza jina lake, wala mwenyewe hakuniambia jina lake, hata sikumuuliza umetoka wapi. Mwanaume akasema okay, akaenda kwenye maombi, akaenda kwa Bwana tena, akamwambia Bwana, kuna mtu umemtuma kwetu, naomba umtume tena aje atufundishe yanayotupasa kwa ajili ya kumfanyia huyo mtoto. Hilo ndilo neno hasa liko kwenye ujumbe wangu. Mwambie mtume tena aje atufundishe, atuambie mambo ambayo yanatupasa sisi kumfanyia huyo mtoto. Aje mara ya pili, na akija anakuja si kutuletea muujiza, anakuja kutufundisha namna ya kufanya kuhusiana na huo muujiza ambao alipokuja mara ya kwanza alituletea. Ule muujiza aliotupatia alipokuja mara ya kwanza, aje mara ya pili kutufundisha sisi wajibu wetu, tunapaswa kufanya nini kwa huo muujiza. Maana ni muujiza, alikuwa ni tasa. Kwa kama alikuwa ni tasa na anazaa sasa, ni muujiza. Tunautunzaje huo muujiza? Tunafanyaje kwa huo muujiza? Nisikilize ndugu mnaonifuatilia katika Morning Light. Kupata muujiza ni jambo lingine, kutunza muujiza ni jambo pia lingine. Kupata fedha ni jambo lingine, na kutunza fedha, yani ziendelee kuwepo, usifilisike, uendelee kuwa na fedha, nalo ni jambo lingine. Naongelea kupata fedha kwa namna ya kimungu, wacha zile za utapeli, za kuibia watu na zile za kwenda kwa waganga, kuzitafuta kwa waganga na kwa wachawi. Naongelea fedha tunazopata kama baraka ya Mungu. Kupata ndoa, mke au mume ni jambo lingine. Kutunza mke au kutunza ndoa nalo ni jambo lingine. Ndio maana wapo wanaopata ndoa lakini wanapoteza ndoa. Hii inatokana na kupata ndoa wasijue na hata wasijali kuomba kwa Mungu arudi mara ya pili, si kuwapa ndoa, arudi mara ya pili kuwafundisha kutunza ndoa. Arudi mara ya pili si kuwapa fedha, bali aje mara ya pili kuwafundisha kuishi maisha ya kuwa na fedha za kimungu. Kupata mume ni jambo lingine, lakini Mungu aje mara ya pili akufundishe namna ya kutunza mume. Hilo ni jambo tofauti kabisa. Mungu arudi mara ya pili kukufundisha namna ya kutunza mume. Kupata huduma ni jambo lingine, lakini omba Mungu aje mara ya pili kukufundisha kutunza huduma. Kupata kipawa ni jambo lingine, gift, karama, kipawa ni jambo lingine, lakini omba maombi ya Mungu aje mara ya pili kukufundisha namna ya kutunza hicho kipawa, kutunza hiyo karama. Jina la Yesu libarikiwe. Ili karama usiipoteze baada ya muda mfupi. Mungu aje kukufundisha namna ya kutunza hiyo karama. Kupakwa mafuta na Mungu ukawa na upako kwa jambo fulani ni jambo lingine, lakini kutunza huo upako uendelee kuwepo, Na uendelee kuongezeka huo upako, nalo ni jambo lingine, ni jambo la kumwomba Mungu arudi mara ya pili kukufundisha namna ya kutunza upako, namna ya huo upako utakavyoendelea kuwepo. Kuwa na mahusiano na watu, marafiki, ushirika mwema na watu ni jambo lingine, lakini ili waendelee kuwa marafiki kwako, urafiki usife na wala usiharibike, ni jambo unahitaji Mungu kukufundisha namna ya kuwa na marafiki na kuishi na marafiki, namna ya kuishi katika ushirika na watu wengine ili ushirika usife. Mambo mengi ambayo Mungu anatupatia tunahitaji bado kujifunza siku ingine kwa Mungu tena namna ya kuyatunza. Nini tunafanya tuyatunze? Mungu akitupa kazi au akitubariki kwa namna yoyote ile, tunajifunza tena siku ingine bali kwa Mungu namna ya kutunza baraka ambazo tumepokea kutoka kwa Mungu. Tujifunze jinsi gani inavyotupasa kutunza baraka. Mambo tunayoyapata mengi tunayapoteza kwa sababu hatujui namna ya kuyatunza. Mengine yanahitaji uaminifu ili yatunzwe, yahifadhiwe. Na wengi tunapata mambo, baraka nyingi, lakini tunapoteza uaminifu. Hatui waaminifu kwa hizo baraka ili kwamba ziendelee kukaa. Jina la Yesu libarikiwe. Mengine yanahitaji tujitoe, tuwe na commitment, namna ya kujitoa kukubwa, ili kwamba hicho tulichopokea kwa Bwana kiendelee kukaa. Na tunashindwa na kuwa na commitment, tunapuuzia, tunachukua kirahisi rahisi, we take for granted. Na kwa sababu hiyo tunapoteza, tunapewa na Mungu vitu vya thamani: ndoa, kazi, huduma, upako, fedha na vitu vingine, halafu we take them for granted, tunavichukulia tu hivi hivi kwamba vipo vitazidi kuwepo, na baadaye kwa sababu tumechukulia vipo vitazidi kuwepo, hatujifunzi kanuni zake, vinatunzwaje. Kuna vitu namna kuvitunza ni utoaji, kuna vitu namna kuvitunza ni nidhamu, kuna vitu namna kuvitunza ni kuwajibika, kuna vitu namna kuvitunza ni lugha nzuri, kuongea vizuri, kuna vitu namna kuvitunza ni kujituma na kuwa na mahusiano, kuna vitu namna kuvitunza ni uvumilivu na kadhalika na kadhalika. Na sifa hizo tunazipoteza, hatujui namna gani zinahusiana sana na hicho kitu cha thamani Mungu ametupatia. Omba Mungu akupe hekima namna ya kutunza hicho alichokupa. Amekupa mke, omba Mungu akupe hekima ya kutunza mke. Amekupa mme, omba Mungu akupe hekima ya kutunza mme. Amekupa huduma, omba Mungu akupe hekima ya kutunza huduma. Umepata kazi, omba Mungu akupe hekima ya kutunza kazi yako. Umepata rafiki wa maana kwenye maisha yako, omba Mungu akupe hekima ya kumtunza huyo rafiki ili aendelee kuwa rafiki yako, na mambo mengi sana. Umepata wokovu, omba Mungu akupe hekima ya kutunza wokovu. Amekupa karama na vipawa, omba Mungu akupe hekima ya kutunza hivyo vipawa ambavyo Mungu amekupatia. Mungu akupe hekima sana. Yule mzee Manoa akasema, tunaomba huyo mtu uliyemtuma aje kwetu mara ya pili atufundishe. Pigilia mstari kama Biblia unatumia ni ya kwako, hilo neno aje mara ya pili atufundishe, aje atufundishe namna ya kuishi na huo muujiza. Tutatenda nini kwa huyo mtoto? Aje atufundishe namna ya kuishi na fedha za Bwana. Fedha tumepata kwa Bwana, tunazitunzaje?
Ili uzitunze, kuna zingine unahitaji uzilipie zaka, vinginevyo unazipoteza. Kuna kazi unaipata, lazima uitolee sadaka kila wakati na zaka ili uitunze. Unahitaji uwe mwaminifu, unahitaji nyingine, kuna baraka nyingine unahitaji uwe na maombi mengi ili ya kwamba uitunze na uilinde. Unahitaji nidhamu ya maombi, maombi mengi. Mungu akusaidie hekima zote hizo. Neema ya Mungu iwe pamoja nasi siku ya leo. Mungu awabariki. Baba Mwenyezi, naomba niseme asante kwa ajili ya ujumbe wa asubuhi ya leo. Ni ujumbe ambao unaweza kubadilisha maisha, unaweza ukatufanya tukaishi maisha ya kubarikiwa. Naomba neema yako itufunike na iwe pamoja nasi katika haya uliosema nasi, tukuyatazama uliotupatia ili tuyalinde katika jina la Yesu. Amen.